Kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna.
Kabla ya kuwa Muislamu, kabla ya kuwa Muislamu umeona nini? Labda nini imekupendeza kuwa Muislamu?
Katika neema zangu niliona Waislamu ni watu walio na neema na itikadi za hali ya juu. Wacha nikushangaze ndugu yangu, kuna time nilikuwa na tatizo kubwa sana nikielekea nchi zangu na nikienda mbali Uganda. Kuna jamaa alinipatia 8000 pesa za Kenya. Kanisa surprise, Muislamu ndio alinisaidia. Father pastor alimkimbia. God bless you.
Kwa hiyo ihsani uliyoona ndio sababu inakufanya unakuwa Muislamu.
Tafadhali.
Haya, kuwa Muislamu maneno mawili, maadamu amekuja anataka kujiunga na haki. Uislamu ni dini ambayo kwamba wanaoingia wanaingia kwa kupenda, hawalazimishwi, hawahongwi. Kwa ndugu yetu maadamu amekubali, amekuwa tayari kujiunga na sisi, tunamkaribisha. Takbir, takbir! Ampatie maiki, tamshikia maiki. Kaka Matthew, utatamka maneno mawili, sema nyuma yangu, sema bismi bismi bismi
Bismillah
Lahi
Lahi
Rahman Rahim, ashhadu ashhadu an la an la
Rahman Rahim. Ashhadu ashhadu la ilaha
ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo,
Kile katika moyo wangu,
nasema katika ulimi, hakika hapana mola,
katika ulimi wangu, hakika katika Mola hakuna mola apasaye kujibu kuabudiwe kwa haki isipokuwa Allah.
hapana mola apasaye kuabudiwa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi, hakika Muhammad, hakika Muhammad, hakika Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa mwili, katika Muhammad, hakika Muhammad, hakika Muhammad ni mtume wa Mungu.
Basi umekuwa Muislamu. Takbir. Haya maneno mawili ndio yanakufanya kuwa Muislamu. Ungependa jina gani katika Uislamu?
Uislamu hatuweki mipaka eti ni hiyo mada tu. Tunaambia Mkristo afeel free kwanza na aulize swali yoyote, maadamu sio ya siasa, haina jina ya Raila wala wanasiasa wengine, na isiwe ni swali ya violence. Oh, malipizi fulani sehemu fulani lilipuliwa. Haihusiki. Hii mkutano ni mambo ya dini tu, mambo ya siasa na violence sio ni nje. Hapa tunazungumzia mambo ya Mungu. Labda ungekuwa na swali yoyote,
Haya, swali langu ni kuhusu kwa dini ya Waislamu, mnaamini Yesu ndio atarudi, ndivyo?
tunaamini karudi
Yeye Yesu
mpe nguo.
ndio nauliza kwanza, nataka unijibu.
Nataka nimjibu na mdomo. Unajua hawa washazoea huko kanisani. Yesu anasema. Uliza ametoa wapi? Sio kusema tu. Bwana Yesu alitokea jana usiku akasema, niamke nimchukue jogoo nimchinje nimpeleke pale kanisani, na huo ndio upako na utakaso wa Mungu. Umetoa wapi? Hiyo hakuna. 43:68 Qur'ani.
Ameambiwa na Bwana.
Wa innahu la ilmu lisaa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
63.
Naam.
No,
Enda 68. Naam.
Na kwa kweli, wala bila shaka yoyote, yeye Nabii Isa
Na kwa hakika, naam, yeye yetu mtoto wa Mariamu
ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia.
Kwa hiyo atakuja ile nyakati za mwisho mwisho, na atakuwa moja katika alama za kiyama kuwa zitatukaribia. Hiyo ni maneno ya Mungu, tumekujibu according to Qur'an, kitabu ambacho kwamba hakina shaka na tunaamini.
Na ningependa hiyo verse yenye inatuambia Mbona iko ni Yesu anasemekana ndiye atarudi juu? Kwa Biblia zetu believe Jesus is the Son of God. Ni kweli? Na
Kabla sijafika huko, hiyo na kujibu Son of God, maneno yatumika hapo ni jina original yake Isa, iliyokuja ikachambuliwa chambuliwa, ikavuliwa maganda, ikatolewa Yesu kwa Waswahili ili wawe wepesi, na Wakikuyu pia wakachukua wakaipunguza Yesu. Nasikia? Na ukienda kwa wazungu wanamuita Jesus. Ukienda huko Israeli ukamtafuta Yesu, brother, utachoka sana. Kwa hiyo Mungu anasema hapa, na bila shaka yeye Isa ni alama ya kiyama kuwa kinawakaribia.
Haya, nataka kujibu. Ukisoma in the book of John 14:6
Chapter 14 verse 6.
inatuambia Jesus is only the way. Na no one ndio inasema is only the way na no one shall enter in the kingdom of heaven except through him.
Andiko inasema hivi,
So Waislamu mmekuwa mkisema Yesu, mmekuwa mkibelieve nabii sijui nani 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 nani, lakini mimi nikiwaambia kutoka leo venye mmekuwa against Jesus, he is only the way. Kama Waislamu lazima, na Biblia inasema kuna pale inasema hata kwa jina lake kuna watu watapata the kingdom of heaven. So hakuna shortcut kwa mambo na hakuna shortcut.
hakuna shortcut.
Ni Yesu Jesus njia.
Kwa hiyo Yesu ndio, wewe unaamini Yesu ndio njia.
Mimi naamini hivyo.
Hata unajua nini? Kitu kimoja umeshindwa kujua, ukisoma kitabu cha Mithali 6:4 au 43:2 utapata imerudiwa rudiwa. Kila nabii alikuwa ni njia. Hata Muhammad pia alipotumwa alitumwa kama njia. Hebu mpatie huyo 3:31 Qur'ani, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni.
3:31 Qur'an.
Naam,
Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim,
wala huwezi kumpata Muislamu anakaweza pinga. Sasa Yesu alikuwa njia, alikuwa njia kwa watu gani na kwa nyakati gani na katika zama gani? Hiyo ndio hoja tunazungumzia. Alikuwa njia kwa watu gani, nyakati gani, zama gani?
sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Naam, kama wewe unampenda Mungu kweli, sharti umfuate Muhammad.
basi nifuateni mie, hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni
Sharti upate mahaba ya Mungu, lazima umfuate Muhammad kama njia.
na atakusameheni madhambi zenu.
Sasa Mungu atakusameheni madhambi. Kwa hiyo sasa hapa umpate Muislamu anatoka barabarani bila Muhammad. Muhammad ndio njia. Atakuwa kwanza anamuadhimisha Muhammad, anampa cheo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anampa cheo, itafika mwisho atampa cheo, itakuwa ndio. Sasa kama hivi sasa wewe unaamini Yesu ndio njia.
Okay, nikikujibu saa hii mimi kuna kitu mu believe na inafanya kati kuwa na believe Yesu ni kama saa hii kwa Waislamu kwa Wakristo ni Yesu atarudi, si ndio? Alafu Biblia inakuja inatuambia in that book of John 14:6 inatuambia Yesu ndiyo njia. So hata nyinyi Waislamu mkae mkijua hiyo wakati Yesu atarudi, juu hakuna Muhammad atawarudia hata kama yeye ndio atasemekana kama njia. Ni Yesu atasemekana yeye ndio atarudi. So isemekani eti ni sijui Muhammad ama nani. It's only Jesus who will come to choose only his wenye wanamwamini. So hiyo ndio mmekuwa, mimi ningeomba kama Waislamu at least hata kama mnapinga mambo ya Yesu, amini
Pole pole, pole pole kidogo tu. Sasa niangalie kama wewe ni msomi wa Biblia ama unatapatapa.
sitapata
Unamjua Elia?
nani wacha na Elia tuna
Elia. Pole pole, unamjua Elia?
Elia tena tunajua ndio namjua, si ni gavana wa Murang'a.
Na usema hivi unamjua Elia ni nani? Elia.
Elia, Elia, namjua. Pole pole.
Elia unamjua?
Namjua Elia.
Elia gani?
Alikuwa nabii wa Mungu.
Alikuwa nabii wa Mungu. Elia ako wapi sasa?
Elia ako mbinguni.
Alikufa.
Hakukufa.
Ako wapi?
Ako mbinguni.
Atarudi.
Elia atarudi. Atarudi.
Katika andiko gani atarudi?
Hakuna pale imeandikwa atarudi. Hakuna pale imeandikwa atarudi.
Elia ako mbinguni.
Si Elia yeye kukufa alipanda tu na ako hai.
Ako hai.
Ako hai.
Sasa Elia ako hai.
Ndio.
Unamjua Ibilisi?
Ibilisi namjua.
Shetani yuko hai.
Ndivyo.
Hai.
Na Yesu pia akamkuta na akaishi mpaka mwisho.
Ndio.
Sasa kwa sababu Ibilisi ataishi mpaka mwisho na ataishi mpaka ile Mungu anaifunga funga dunia, ndio pia atamtoa roho, sawa? Mwisho mwisho wa dunia. Sasa kwa sababu Ibilisi ameishi, manabii wanakuja, Yesu atakuja ataondoka kabla ya Ibilisi. Ina maana Ibilisi sasa kwa wewe namna alivyoileta kuwa Yesu atarudi, Ibilisi pia atakuwa Yesu atakaporudi, na alikuwa Yesu akiwa. Sasa ina maana Ibilisi pia ni Mungu wako.
Hapana.
Sasa hata vitu vingine, kwanza unapozungumza, angalia kidogo, unapozungumza hebu ileta capacity ya akili, hiyo sio hoja. Manabii wengi tuilia hapa sasa hivi uko hai, unanipata? Na wewe kupata ati unamuita Mungu, na kuna mwingine hapo katika Biblia amemzidi huyo ambaye kwamba wewe unamwamini. Hebu mpatie kwa kidogo, nataka nifungue fungue tu ni mnyororo, alafu niweke hiyo akili kidogo kwa uhuru.
Ataelewa.
Hebu nipe 7:1 kitabu cha Waebrania.
7:1. Kwa maana Melkizedeki huyo
Huyu ni Melkizedeki, alikuwa ni mfalme wa Salemu.
mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyake.
Ehe. Ehe. Naam. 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 Naam.
Tafsiri yake jina lake kwanza ni mfalme wa haki,
Kwanza huyu ni mfalme wa haki. Nataka nikuonyeshe kitu hapa, kuna point nataka nikuonyeshe. Kwa vile wanasema Yesu atakaporudi Muhammad atakuwa amekufa, Muhammad Yesu atakuja kuwachukua. Sasa angalia huyu mfalme wa Salemu ana nini?
mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
Kwanza ni mfalme wa haki, tena ni mfalme wa Salemu sana.
Hana baba,
Huyu hana baba, huyu hana mama.
hana mama, hana wazazi,
Unajua Yesu hana mama, huyu hana mama pia. Hana wazazi, hana mwanzo.
hana mwanzo wa siku zake,
Yesu alikuwa na mwanzo na atakuwa na mwisho. Huyu hana mwanzo
wala hana mwisho wa siku ya uhai wake.
na huyu hana mwisho. Hebu mpe cheo huyo, mpe cheo, mpe cheo, kwa sababu Yesu alikuwa na ameenda na akarudi, na ikiisha pia akaondoka.
Ndivyo.
Sasa huyu naomba hivi, huyu hana mwanzo na hana mwisho, mpe cheo.
Melkizedek alikuwa ni nabii wa Mungu na ambaye alitenda haki.
Sasa kwa sababu yeye polepole, kwa sababu hana baba hana mama na hana mwanzo na mwisho, tutamuita Mungu.
Hiyo ni mambo ya Mungu, hiyo tujui.
Oh, hii ni mambo ya Mungu, lakini hiyo yako hiyo.
Hapana, wewe ume understand vibaya kwa sure.
Angalia mpaka sasa hivi, unajua mpaka sasa hivi tuna dini na comment yako.
Sijasema
Hujauliza swali. Ile comment umeitoa ndio nimedili nayo. Una swali?
mimi nimekujibu kulingana vile umeuliza ati Muhammad atakuwa amekufa. Mimi hata sijui mambo ya Muhammad kwa sure. Mimi nimesema kulingana Yesu ndio kwa Biblia atarudi, kwa Quran ndio.
Muhammad, nikufundishe tu. Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia.
Ndio.
Muhammad yeye na Yesu ni mandugu. Muhammad alimsifu na kumtabiri Yesu. Aya, baadaye alikuja kumweleza. Na Yesu akiwa hai alitabiri huyu atakuja. Na Muhammad pia sallallahu alaihi wasallam yeye pia alimzungumza huyu, tena alimzungumza kwa heshima kuwa ameteremshiwa chapter nzima inaitwa Maryam, Suratul Maryam. Yote inazungumza habari ya Yesu na mama yake, mpaka vile mimba ya Mariamu ilipatikana. Maneno ya kwanza Yesu alizungumza akiwa mtoto mchanga. Alizungumza Yesu akiwa mtoto mchanga. Biblia inasema Yesu kitu cha kwanza alifanya miujiza ya kwanza alitengeneza nini?
Pombe.
Tuachie hapo, hiyo sio mada. Lakini Qur'ani inampa heshima. Nabii wa Mungu hawezi kutengeneza pombe. Kitu ya kwanza inampa heshima kuwa huyu aliongea akiwa mtoto mchanga. Anipata? Qur'ani inazungumza tena, Mungu amemweka manabii watano wakubwa wanaitwa ulul azmi min ar-rusuli. Watume wangapi? Kuna Nuh, Ibrahim, Musa, Yesu na Muhammad.
Hivyo.
Katika mitume wakubwa Yesu amezungumza zaidi ya mara 23. Muhammad amezungumza sehemu 5, na ni sehemu 4 ametajwa jina.
Sehemu nne tu, na huyu mwingine anazungumza mara 20 na ngapi. Hiyo yote inaonyesha kuwa kwanza hii maneno Muhammad hajaandika, na kama angeandika yeye angeweka jina ya baba yake, angeweka jina ya mama yake, na angejitaja zaidi ya mara 100. Na amemtaja Musa kupitia ufunuo wa Mungu, amemtaja Musa mara 68. Allahu Akbar. Musa, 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 Musa. Wasomee habari za Musa, wasomee habari za Musa. Hii ndio Qur'an. Na tunamheshimu, tunamkubali, tunamjua zaidi ya vile mnamjua, tunampenda zaidi ya vile mnampenda, na tunamfuata zaidi ya vile mwenyewe mnamfuata. Wewe unapokuja katika ground, unapokutana na Muislamu, mwambie Muislamu, naomba unifundishe Yesu. Sio wewe unamfundisha, naomba unifundishe Yesu. Atakufungulia chapter mzima akusomea habari za Yesu, habari zote, vile alitunga mimba, vile alipatikana, yote atakupatia mpaka mwanzo akizungumza vile alipewa Taurati. Wewe unajua kuwa Yesu alikuwa anatengeneza mfano wa udongo, yaani mfano wa ndege kwa taswira ya udongo, anaitengeneza kisha anapuliza inakuwa ndege. Unajua hiyo habari? Haujui. Iko ndani ya Qur'an. Unajua kuwa Yesu anafufua?
Ndio.
Iko ndani ya Qur'an pia iko. Kwa hiyo habari yote ndani ya Qur'an imetajwa. Mnapokuja muwe wapole, kwa sababu vitu kwa ground ni different. Mnapokuja haya, na una swali labda?
Shida. Mimi sina swali lingine.
Wewe unasema watu wamfuate Jesus.
Ndivyo.
Hebu mwalimu, naomba pale Pastor Gensho, karibia pale juu ya kiti. Karibia pale juu ya kiti. Vitu kwa ground ni different. Unaona ndugu yangu vile ametoa, yeye wanaaminigi hawa kwa against Yesu. Hakuna mtu anamjua Yesu zaidi ya Muislamu, hakuna.
Nashukuru, nashukuru.
Unanipata?
Ndivyo.
Kwa sababu wewe pia ni kama surprise, sio? Ni hii maneno ni kama surprise kwako. Na ndio tumekuja hapa kuwafundisha na kuwaonyesha kuwa Yesu tunampenda, tunamjua na tunamfuata zaidi ya vile nyinyi mnamfuata.
Nashukuru.
Sasa wewe unamwamini Jesus Christ.
Yeah.
Kwanza neno Jesus unatoa wapi?
Jesus ni jina alipewa.
Alipewa. Hebu mpe mtumishi kidogo. Mtumishi, hebu msaidie bwana mkubwa hapo.
Sasa wewe unanyanyasa kijana.
Sasa nimemfundisha, mimi nimempa elimu.
Ni mdogo huyu.
Tunawapenda. Anasema hivi, hii ndio jina Gabriel alikuja naye, Jesus.
Hiyo ni jina tafsiri. Ni mdogo hawezi elewa bado.
Jina
Tafsiri.
wewe haifai.
Si jina ya mtu haibadiliki. Tulipokuwa shule tulifundishwa ya kwamba you do not change or translate proper noun. So you don't translate proper noun.
Sasa wewe unaamini Jesus ama Yesu?
Hiyo ni jina bandia iko kwa Biblia.
Eh? Hebu mpatie kijana.
Iko kwa Biblia hiyo.
Mdogo. Unamsikia mtumishi?
Naam.
Anasema ni jina bandia. Utaacha kutumia na utaendelea.
Nitaendelea.
Wewe unasikia vile anasema ni jina bandia. Wewe ni mtumishi. Hebu mueleze ni bandia vipi? Mpatie mic. Ndio mfunze, mfunze.
Sasa nafikiri kijana mdogo
Mfunze tu.
namjulisha, yani pengine hana habari kuna lugha inaitwa Kihibrania. Biblia amesoma ni ya English, Kiswahili na pengine ya Kikuyu. Mmesikia jina yake. So he should understand that there was the original Bible, and when the translators were translating the original Bible, waling'oa jina original ya Mwokozi Yeshua, wakaweka jina bandia Jesus.
Sasa hii jina bandia inafaa kutumika ama inafaa iwachwe?
Sasa kama mimi naitwa Otieno alafu niite Kamau, si unaona hapo umeharibu? Utakuwa umeharibu.
Anashangaa, hebu mpatie mic.
Umesema unaitwa nani? Mbuthia. Amesema anaitwa Mbuthia. Sasa hivi nikimwita Onyango atakubali hiyo? Ndio sasa yeye ndiye anijibu hiyo kama atakubali uniite Onyango.
Hebu mpatie. Unamuelewa?
Hatuwezi elewana.
Eh?
Hatuwezi elewana.
Wewe ni Onyango.
Si mimi si Onyango, lakini sasa mimi nimekuwa nikisoma kwa Biblia.
Mbona unakataa sasa? Kubali tu. Tafsiri.
Ndio.
Mimi sijui hiyo mambo ingine, mimi nimekuwa nikisoma kwa kulingana na Biblia yangu.
Hauna Biblia yako, ukisema kwa Biblia yako ni gani?
Niko nayo hapo kwa mfuko.
Hiyo ni tafsiri.
Ni ya tafsiri.
Sasa nataka nikuulize swali, unajua kuna original Bible, do you know that?
I know.
Which one?
Sijui venye inaitwa lakini najua kuna Biblia yenye
Original. Do you know there is an original Bible? Do you know that?
yeah.
In which language?
Na Hebrews nadhani.
In Hebrew. So ukiwa shule ulifundishwa the Bible was written in Hebrew and
Mimi nilipata Biblia ya Kizungu.
hiyo ni tafsiri, wachana tafsiri.
Ndivyo inasema.
Kwa hivyo sasa ukiwa kujulisha kuna original ya Hebrew ambayo iko na original name, mbona sasa unapinga?
Sipingi, mimi sipingi.
So umesema wewe umesema umekataa. That's what you just said.
Sijapinga kitu. Mimi sijapinga, nimekatana na kusema ati jina Yesu si jina iko kwa Biblia. Si nakatana na venye nini, I am not that against.
Hebu nitumie kidogo tu mwalimu, nipe tu mic. Hebu nitumie simple example. Jina ikianza na J na jina ianze na Y, hizo ni jina mbili tofauti ama ni jina moja?
Ni jina tofauti mbili.
Hizo ni jina mbili tofauti. Jesus, Yesu ni jina. Yesu tena ni jina, hizo ni jina mbili.
Hiyo ni Kiswahili my friend.
Wewe unaitwa Mbuthia kwa Kikuyu, kwa Kiswahili unaitwa nani?
Ndivyo, ndivyo. Wewe huenda.
Ni simple, ni elimu simple, ni elimu simple.
Haya, wacha nikujibu.
Sikiliza kidogo tu, kidogo tu.
Nakujaje?
Hii ni elimu simple. Umesema unaitwa Mbuthia, so umesema hivyo. Kwa hivyo kwa Kikuyu tukiwa Murang'a tutasema wewe ni Mbuthia tukiwa Murang'a. Sasa umekuja kwa Wajaluo Kisumu, utasema unaitwa nani?
Mbuthia bado.
Utasema Mbuthia bado. Na ukikuja kwa Wakamba utasema unaitwa nani?
Mbuthia.
Na ukienda Uganda na Nigeria na Amerika.
Mbuthia. Mbuthia. Hivyo hivyo.
Sasa anakwambia hivi, jina ya mtu haibadiliki. Hiyo nakwambia mpaka ujue hivi.
Ndio nakubali.
So wakati malaika amekuja kutoka mbinguni, alipatiana jina kwa mwanamke Mwibrania bikira anaitwa Miriamu, na akasema jina lake ni Yeshua.
Ndivyo.
Wewe hujajua hiyo. Sasa ukibadilisha hiyo jina uite Jesus, uite Yesu, hiyo ni jina bandia unaleta sasa. Those are new strange names. Jina haibadiliki, hiyo ndio ujue hapa.
Kweli.
Sasa bora kujustify Mbuthia inaweza kuwa kitu kingine, huwezi.
Mbuge, unamuelewa kweli? Yeye anasema hii jina imeandikwa na Biblia ya King James Version ya Kiswahili tafsiri na ya Kizungu ni bandia, utaacha kutumia ama utaendelea?
Wacha niseme hizi
Hebu Waislamu mikono juu. Wakristo watakayemsaidia kidogo. Habari mama. Habari. Mama, habari. Naomba salamu yako tu. Naombeni nyote watatu, njooni msalimie. Njooni tu, usiogope. Mama zetu wazuri sana, hawana shida. Unajua hapa Waislamu, songa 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 Mbuthia. Songa songa. Kaeni tu hapa kidogo. Kaeni tu. Ninaona ni watu wazuri. Leta hiyo kitu nyingine hiyo. Leta hiyo, leta hiyo, leta hiyo hapa. Leta hiyo, leta hiyo mama kae. Mama zetu wazuri hao. Leta hapa. Habari zenu? Shika tu hii. Mimi naitwa Bwana Yahya, mimi Muislamu. Na hii muhadhara tunaweka kwa ajili ya kuongea na nyinyi. Nyinyi ni ndugu zetu katika binadamu. Baba yetu ni mmoja na mama yetu ni mmoja. Sote tumetokana na Adam na Hawa. Na Mungu aliteremsha hizi vitabu ili sisi tujaribu kukaa pamoja. Mungu akaharamisha ubishi, akahalalisha majadiliano. Unaona hata katika bunge pia kuna majadiliano, ubishi imeharamishwa, lakini kujadiliana na kuelewana ndio kitu muhimu. Wewe una imani yako na mimi na imani yangu. Hapo ndio tunajadili kuhusu Yesu, mtoto wa Maria. Unamwamini Yesu?
Namwamini.
Na unasherehekea Christmas?
Mimi husherehekea Kristo
Christmas unasherehekea. Labda nikuulize hivi, hii kusherehekea Christmas mmejifunza kwa nani? Labda iko ndani ya Biblia au pasta amewafunza au mlikuta na wazazi?
kutokana na Biblia.
Ndani ya Biblia iko pahali Yesu amezaliwa tarehe 25.
Hapana.
Mnasherehekea tu ama huyu ni mtumishi pia anaitwa Pastor Gerishon, Hodari. Pastor Gershon Hodari. Hawa dada zetu, hebu nimsikize na huyu pia anaitwa nani? Salamu tu, alafu nitarudi kwako. Habari yako, na unaitwa nani?
Palestine.
Asante. Karibu na wewe.
Naitwa Grace.
Karibuni. Mtumishi, hawa ni wafuasi wako pia kwa upande mmoja, kwa sababu nyumba ya ulokole ni kubwa. Anasema anasherehekea Christmas na iko ndani ya Biblia ama iko? Hebu tumpatie mic. Iko.
Nadhani iko.
Na unadhani iko? Hebu mtumishi msaidie.
Mimi sijaiona kwa Biblia. Pengine anionyeshe. Biblia ndio hiyo hapo, anionyeshe, mimi sijaona. Mimi nimehubiri 28 years. 28. Sijaona Christmas kwa Biblia. Pengine anionyeshe, mimi sijaona.
Na ndio nimesema nadhani iko. Kwa hivyo siyuko sure labda
Hebu Mbudhi anaongea.
Kusema kweli hiyo kwa Biblia kuna.
Hebu mpatie dada. Huyo Mbudhi ni Mkristo na huyu ni mtumishi. Wanasema hakuna. Sasa swali yangu kidogo. Kama hii sherehe haiko ndani ya Biblia, mliipata wapi? Mbona mnasherehekea sherehe ambayo kwamba haijaidhiniwa na Mungu? Vitabu havitambui. Mnajua hiyo siku ilifanyika nini? Sio kuzaliwa kwa Yesu. Kuna kitendo ilifanyika, kuna mkasa ulifanyika, ndio ikachomozwa, ikawekwa katika historia. Walipindisha Wakatoliki, lakini historia ya Biblia tarehe 25 ni mambo mengine. Naomba tumsikize andiko moja alafu
Niwasomee Yeremia 50
kitabu cha Yeremia 58 52 38 38.
52:31.
Naam.
Inasema hivi, usikize makini. Inasema hivi.
Naam.
Yeremia 52 sio 51. 52:31 inasema hivi.
Naam.
Mwaka wa 37,
Ilikuwa ni mwaka wa 37.
mwaka yani wa 37 ya kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25
Naam. Naam. Ilikuwa ni mwezi wa 12. Ilikuwa ni siku ya 25.
ya mwezi huo, Evil Merodaki,
Naam. Hebu mpatie mic kidogo. Mwezi wa 12 tarehe 25 mnasherehekea nini?
Tuna Christmas kwa Yesu.
Kuzaliwa. Na hapo tunaambiwa ilikuwa ni mwaka wa 7 mwezi wa 12 tarehe 20 na ngapi? Sikia kitu kilitokea, sio kuzaliwa kwa Yesu. Naam.
yani Evil Merodaki mfalme wa Babiloni, mwaka wa kwanza wa utawala wake alimsamehe Yehoyakini akamtoa gerezani.
Naam. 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 Mpatie maiki. Tunaambiwa hapo tarehe mwezi wa 12 tarehe 25 ni jambazi alitolewa wapi?
Korokoroni.
Kwa hiyo nyinyi mkisherehekea mnasherehekea jambazi kutolewa wapi?
Korokoroni.
Sio kuzaliwa kwa nani? Mtaendelea ama mtaacha dadangu?
Tutaacha.
Hebu patie na dadangu, patie mwingine. Patie ni madada wazuri na dada, mtaacha au mtasherehekea?
Sitegemea imani ya mtu.
Sasa wewe imani yako
Kama yeye amesha amini hiyo tarehe 25 kusherehekea kwa Yesu Kristo, na labda hajakutana na hii Injili,
uta. Naam. Naam. Oh, kama angekutana.
hajakutana bado na habari hizi, lazima ataendelea.
Naam. Ndio tumekuja sasa kuwafundisha na mama yetu. Na wewe utaendelea kusherehekea.
Nasherehekea kwa sababu ni kitu ilikuwepo kutoka kitambo, tumepata mpaka bado tunapata.
Naam. Mlikuta na wazazi. Hebu nisaidie kidogo. Sherehe ya Mungu ile Mungu anatambua. Ile Mungu anatambua. Hebu nipe 16 14 16. Ndio uniangalie kesho hapa anatafuta wafuasi na mtu.
14:16 Walawi,
Naam. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 14:16 inasema hivi.
Naam. Naam. Naam.
Mama asikie vizuri.
Naam. Utafanya nini katika 14 16 16 14? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Itakuwa labda 16:14.
Naam.
Inasema
Naam.
utajifurahisha katika idi yako, idi
Katika mpe. Hiyo ni Biblia. Mnaamini Biblia yote? Shika maiki tu vizuri.
ndio.
Biblia inatambua ibada gani? Sherehe gani? Mnaijua Idi?
Naisikianga tu juu
Idi wanasherehekea watu gani?
ya
Wanasherehekea watu gani?
Waislamu
Na Biblia inasema mtafurahia siku ya nini?
ya Idri ya Idri
Eh? Sasa wewe kama unaamini Biblia hiyo ibada hiyo ya tarehe 10 na tarehe mwezi wa 12 tarehe 25 unaambiwa ni jambazi alitolewa wapi?
Korokoroni.
Na Biblia inakufunza sherehe gani?
Idri.
Mtasherehekea Idi.
Tafikiria
Na mkisherehekea Idi na sisi watu watakaoona wale majirani watasema hawa wamekuwa.
Waislamu.
Kumbe Biblia inataka wewe ukuwe nani?
Muislamu.
Mko tayari?
Sana
Mnampenda Yesu? Eh? Hebu mpatie dada yetu mwingine. Nampenda Yesu?
sana sana.
Yesu alikuwa dini gani?
Hakuwa na dini.
Yesu hakuwa na.
Kwa hivyo hata mbinguni hakutakuwa dini.
Oh. Na nipata mtumishi, Yesu hakuwa na dini na mbinguni pia hakutakuwa. Shika maiki tu. Mtu asiyekuwa na dini anaitwa nani?
Mkafiri husema, lakini mbinguni hakutakuwa na dini ya Uislamu au Ukristo.
Asante. Mbinguni hakutakuwa na nini?
Ni matendo yake.
Hapa duniani mtu asiyekuwa na dini anaitwa nani?
Kafiri
Na Yesu hana nini? Yesu hana nini?
hana dini, hakuwepo na dini, maana hakuna mahali tumeelezewa alikuwa mtu wa kanisa fulani.
Ama alikuwa. Na ukiona ndani ya Biblia,
Ukiona vipi?
ukiona Yesu alikuwa anashiriki sehemu fulani na alikuwa na dini, utamfuata?
Yeye alikuwa mtendakazi wa Mungu, alitumwa kwa ajili ya wanadamu.
Eh?
Kwa hivyo ni lazima tungefuata.
Pole pole sasa. Yesu hana dini, sawa? Wewe una dini?
Mimi ni Mkristo,
Ulitoa wapi?
ni kwa sababu namwamini Kristo ndio maana naitwa Mkristo.
Kumbe Ukristo umetokana na jina Christ.
Ndio.
Christ ni jina ama ni dini? Christ ni jina ama ni dini? Dada tu maiki yako. Christ, Kristo.
Nikikujibu haya, Biblia inatuambia in the book of Ephesians, wakati Ephesians ukisoma verse 23, 23, 25 to 26 inakujibu vizuri sana, inakuambia Jesus is the head of the church.
Mbuzi ya. Ehe.
Jesus is the head of the church.
Kwa yeye ndio kichwa.
The head of the church ya kanisa, ndivyo.
Pole hapo hapo. Nauliza hivi, kanisa imeanza baada ya Yesu au kabla ya Yesu?
Ndio nakwambia Yesu alipokuja alikuwa the head of the church.
Nasema hivi, mpatie maiki, mpatie mmoja maiki. Tuko hapa, tuko na Biblia, pia tuko na mtumishi hapa na zetu.
Ndivyo, ndivyo.
Kanisa ilianza baada ya Yesu na kabla ya Yesu?
Ilianza na kabla Yesu.
Eh?
Kabla Yesu.
Ilianza kabla ya Yesu. Mpatie huyu.
Ya, ndivyo.
Chukua maiki. Mtumishi, hebu msaidie muumini wako.
Naam.
Kanisa ilianza baada ya Yesu na kabla ya Yesu?
Ukitumia neno church ama dini, sasa ukija tu madhehebu hizi.
Kanisa
Kanisa kwa Israeli wakaitwa kanisa wakiwa jangwani. Kwa hivyo walikuwa
ilianza kabla, ilikuwa kabla ya Yesu.
kabisa.
Kabla ya Yesu. Ampatie huyo. 11:25 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 11:23 hii
Naam. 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 11:25.
inasema,
Naam.
Matendo ya Mitume 11:25 inasema hivi:
Inasema nini?
kisha akatoka akaenda Tarsus kumtafuta Sauli.
Naam. Akaenda Tarso, alienda kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumwona
Unamjua Sauli? Ni nani? Alibadilishwa jina akaitwa nani?
Paul,
Ehe.
Hajabadilishwa.
Naam.
alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Naam. Akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa
Sana kusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
na wakafundisha watu wengi. Waliitwa hapo hapo. Mpatie maiki. Wanafunzi wa kwanza kuitwa Wakristo wanaitwa wapi?
Antiokia.
Kanisa la kwanza linapatikana wapi?
Antiokia.
Kanisa la kwanza linapatikana Antiokia. Yesu ako wapi?
Ndio alikuwa mbinguni.
Ashapaa.
Ndivyo.
Kanisa linaanza baada ya nani?
Baada ya Yesu kufariki.
Wakati wake Yesu alikuwa anaingia wapi?
Alikuwa anaenda kwa sinagogi na temple.
Sinagogi kutafsiri.
Sinagogi
Msaidie kwa sababu ya muda, eh?
ni mosque, ni msikiti.
Sinagogi ni msikiti. Na wanaoingia ndani ya msikiti,
Ni Waislamu.
Yesu alikuwa anaingia ndani ya
Msikiti ndio.
alikuwa anaingia ndani ya msikiti wa Wayahudi, sawa?
Ndivyo ndivyo.
Yesu alikuwa Mkamba?
Alikuwa Hebrew.
Alikuwa Myahudi, sawa?
Ndivyo ndivyo.
Wayahudi wakajenga nini?
Waka sinagogi.
Yesu akaingia ndani ya ambayo kwamba ni
Sinagogi. Ni kweli ni msikiti.
sisi tukiingia msikitini kwenda kuswali tunakuwa mpatie dada kwa sababu ya muda. Tukiingia msikitini kwenda kuswali dada tunakuwa Yesu anaingia. Hebu mpe dini dada, mpe dini. Mpatie dada.
Acha nikwambie, Yesu, hapana hapana hapana.
Haya, kidogo, haya. Haya, inshallah kwa sababu ya swala dada yetu tunashukuru sana. We really appreciate vile mmekuja bila kuogopa, na nafikiria hapo ndio itakuwa mwisho, tunatamatisha mkutano wetu tukisema Mwenyezi Mungu awaombee wote waliopinda, na karibu sana Pastor Mgodia, tunashukuru sana. We really appreciate.